Namkubali pia Ali, nampenda Alikiba. Mimi nampenda Alikiba, napenda nyimbo yake Aje. Napenda nyimbo zake zote.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko na Diva the Boss. Mambo vizuri?
Poa. Yeah, very good.
Kwanza umependeza.
Asante.
Tuzungumzie kwanza muonekano wako, umecost kama kiasi gani hivi?
2 million I guess. Yeah.
2 million.
Na nini nilikuwa nimestruggle jana wewe kupata outfit. Kwa sababu duka ambalo niliagiza nguo wakawa wamechelewa kuleta, alafu walivoleta wakawa duka sio wamevunja pale. Kwa hiyo nilivyoenda usiku nikawa nimekuta me and with my assistant dada umeona nimekuja naye, nikakuta limevunjwa, limezungushiwa mabati. Nikawapigia wakaniambia tuko Mayfair. So nikaenda Mayfair nikakuta, kwa sababu kidogo nimeongezeka mwili, kwa zile nguo zikawa hazinitoshi. Kwa usiku ule ule ilibidi ni struggle kwenda kwenye maduka ambayo they are so expensive. Lakini tatizo alikuwa pesa. Yeah, kwa hiyo nilipata nilichokipata na niliwaambia kabisa I want a white suit. Okay, nikachukua straight.
Okay, sawa. Tuzungumzie kwanza Dosari eh. Umeingia kwenye DSTV, one of the best company hapa Tanzania ambazo zinasimamia masuala ya television. Ilikuwaje hasa, mambo gani hasa mlikubaliana mpaka ukaweza kujump huko? Umekuwa ni mtu fulani hivyo mambo mazito eh?
Nimekuwa na sign deals nyingi. Nimekuwa na sign, nafanya kazi yangu ya Wasafi Lavidavi kwa interviews nyingi. Nimekuwa sipumziki na nimekuwa inspired na Diamond. Nilivyokuwa namuona anafanya kazi apumziki, nikaambia kumbe ndio ile inavyotafutwa. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye amenifanya niwe nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, wanasema being versatile. So I was like, you know what, if Diamond is doing all that, so why not me? Kwa nini wewe napumzika? So yeah, so
Kimkataba ilikuwaje Wasafi, DSTV na nini?
DSTV ni TV, Wasafi ni tunafanya kazi pia na DSTV, lakini contract ya radio haihusiki na ya TV. Ya radio ni mimi nafanya Lavidavi, kwa hiyo siwezi kufanya kipindi kama kile somewhere else, ndio sheria ilivyo. Lakini being on TV kuigiza ni ndio maana hata nilifanya Zamaradi TV, sasa hivi niko DSTV ya.
Okay, sawa. Na juzi hapa nilimwona pia Harmonize alikuwa na event yake na mama akazungumza kuhusu masuala ya wasanii na nini. Ulikuwa miongoni mwa watu ambao pia ulipongeza kile, nikasema wow, Diva ni mtu amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kwenye ukweli anazungumza ukweli eh. Ulikuwa ni mtu wa kwanza kupongeza ukasema wow, ni kitu kizuri. Mama pia akazungumza kuhusu kusafirisha wasanii. Leo pia na wewe umejump huko na nini. Hii imekuwa ni kama sababu, maana imekuwa ni kama muda mchache tunaona nimekuona umeingia kwenye movie.
Hapana, nilifanya reality TV show and I got paid hela nzuri Zamaradi alinipa for that na kunijali na kunipenda. Mwenye nampenda sana, yes. Kwenye swala la uigizaji hasa hasa mimi napenda muda mrefu na nilikuwa inspired na Kim Kardashian. Yes, and then lately nimeona Tiwa Savage ana ile movie. So I was like, oh damn. And even when I watch like Netflix, I'm like, damn, I want something like that. I really want to have my own TV show, maisha yangu or whatever, kuigiza whatever. Yeah.
Ni vitu gani hasa ambavyo vilikusukuma ukaweza kumpongeza Harmonize siku hiyo?
Amefanya vizuri Harmonize. He's a good artist. Yeah, tuongee ukweli. He's a good artist ambaye ni chimbuko na ni brand ya iliyotengenezwa na Wasafi. Kwa hiyo kumuona ana persist, ile persistence wanasema kwa njia yake pia it's a good thing. Kufanya event, kualika watu, kumwalika mama, it was a good thing for real. So nimempongeza. Angeharibu ningemwambia. Ningemwambia hapo umeharibu bro. Lakini he was amazing. Hongera sana kwake. Na nampenda girlfriend wake Poshi. I love that lady, man. I love that girl a lot way back. Toka yuko anaanza kutokea msichana na shape anasoma IFM. Nakumbuka nilimuita kwenye Ala za Roho nikafanya naye. Hana matatizo na mtu, dada wa watu. She is pretty. So yeah.
Niliona pia umezungumza na matatizo lakini alijibishana na juzi na Zuchu.
Oh.
Mtandaoni paka akasema sasa hivi anamtaka bosi na nini.
Ah.
Ile vipi ile?
Jamani, mambo mengi. Nampenda sana Zuchu kuliko kitu chochote. Nampenda sana Zuchu. Nampenda Zuchu. Ana moyo wangu kabisa. Mambo mengine ya watu binafsi kujibizana, mimi I don't mind, lakini pia ni nzuri for the industry saa nyingine.
Unaenda kwenye Dosari pia, huko kwenye DSTV pia tumeona pia aliyekuwa mume wako pia na yeye yupo huko huko na nini. Watu sasa hivi kwenye mindset zao
Hiyo ushaijibu, nimekuambia usirudie maswali.
okay sawa, okay sawa.
Usirudie maswali jamani.
Kwa faida ya watu ambao wanatazama sisi, lakini ilikuwa ni pengine kule kwa udogo tu, lakini watu watarajie kipi sasa?
Tarajia wonders. Naenda kuweka tamthilia namba 1 Afrika Mashariki, Dosari. Mpaka sasa hivi mwenyewe wiki tu mwenyewe umeona huo moto. Ah man, Diva, man, Diva is a brand yo. I'm glad, namshukuru Mwenyezi Mungu. Anajua hizi nyota sio kila mtu anazo kabisa ya. So Dosari itaenda kuwa namba 1 na nafikiri sasa hivi audience imeitika hasa, wanasubiria kuona Diva na play part gani kupitia Dosari. So kwa wale ambao mnafuatilia kupitia Maisha Magic Bongo, DSTV, jamani tunalijenga boma na Diva is right here kila Jumamosi na Jumapili 3 usiku mpaka 3:30 utapata kuona Wonders through Dosari.
Diva sasa hivi ndio highest bongo movie artist ambaye analipwa mshahara mzito eh?
Nimelipwa kweli kabisa, nimelipwa hela nzito, number 1 kabisa, I tell you. Na ndio mtangazaji wa kike Tanzania anayelipwa hela nzito hasa kwenye radio as well. Yeah, we maisha yangu yenyewe naishi. Unafikiri naishi kijinga jinga mimi?
DSTV kama wameweka mpunga kiasi gani sasa?
Wengi mwingi sana, almost milioni 200 na kitu inapita.
Kadiva.
Yes, na kuna vitu vingi tutafanya through DSTV. So I'm just honored to be part of DSTV family.
Diva, unafanya interview na watu wengi sana kwenye kipindi cha mambo yako ya mahusiano. Pengine wewe utakuwa ni moja ya binadamu ambao unajifunza vitu vingi mno kwenye mambo ya mahusiano, kwa sababu kila unayemuuliza na kujibu na vitu vingine huwa unavichambua na kuvifafanua. Kitu gani zaidi ambacho na wewe unapitia kwenye ile misingi kuhakikisha kwamba mahusiano kumbe hii sawa, hii sio sawa?
Kwanza mimi sio mwalimu, tunafanyaga discussion. Kwa hiyo discussion ambayo itakusaidia ichukue, ambayo unaona ikusaidie ichukue. Fuatisha shows, fuatisha maisha yangu mimi binafsi, atakupasua kichwa. Kwa mimi mwenyewe maisha yangu mimi pasua kichwa. Yaani mimi pasua kichwa kweli, mimi ni pasua kichwa balaa. Sasa ukifuatisha maisha yangu utakufa kwa pressure. Mimi mwenzao maisha yangu yanaenda yanavyoenda na naendelea na kazi zangu, I sign all the deals nini, na ndio uhalisia wa maisha yangu. Kwa mapenzi yako unpredictable. Tanzania ndo watu wanataka eti watu mfano wakioana wakae hadi wafe pamoja. Nchi nyingine ndoa is just like, kawaida tu. Yani unaweza mkaachana maisha yakaendelea vile vile. It's not even a big deal. Hata mimi mwenyewe kwangu it's not even a big deal. My brand is a big deal. Yeah.
Diva, ilikuuma sana kuona watu wanamwataki Feitoto baada ya kukosa kiatu na baada pia ya timu yake kufungwa na Yanga Zanzibar. Niona mpaka uliweza kuandika pia. Ilikugusa kwa namna gani hasa ile?
Ilinigusa sana. Kwanza sitaki hata wamseme Fei. Yaani mimi sitaki yule wamseme Faisal. Namuitaga my Faisal. And I love him, nampenda Fei. He's a good football player. He's a good like midfielder. He's a good midfield. Na ametuonyesha kwamba unaweza ukapigwa mawe lakini kupitia mawe hayo ukajijenga. Umeona msimu ulioisha the way ambavyo alifunga mabao mengi, mabao 16 sio mangapi. Kwanza hata wanapompiga piga vile mabutibuti uwanjani, I'm like jamani, msiniumizie, msiniumizie jamani, I love Faisal. Nampenda siku nyingi, lakini nimekuwa nikimtetea Kama unafuatilia, kila mtu ana mchezaji mpira wake anayempenda. Alikuwa anampenda Clatous Chota Chama, Triple C wenyewe wanamuita Mwamba, na bado nampenda. Nampenda Faisal Toto. Sio shabiki sana wa Aziz Ki, eh? Sio shabiki sana wa Aziz Ki. Lakini I have wachezaji nawapenda wa Young Africans, Mkude yule Jonas Mkude Nungu Nungu, nampenda. Nampenda Job, nani Job?
Dickson.
Yeah, he's very cute. Nampenda as well. Nafuatilia mpira. Watu wanasema ah, wewe baki kwenye unaweza kufanya kipindi cha mahusiano ukawa unapenda mpira, ni kama hobby. Ndio maana unakuta kina Kim Kardashian wana timu wanazozipenda, na nafuatilia kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ya mpira, yani najua kabisa naweza nikanaelezea vitu wanaume naongeaga nao kuhusu mpira.
Linzi.
Hey, are you serious? Kumbe you know. I'm like, huh? Mpira ni kama mtu anavyopenda muziki, anavyopenda vitu vingi. It's just a hobby for me. So mimi ni shabiki wa Yanga by the way. Mimi ni shabiki wa Yanga.
And I love the Young Africans a lot, but I love Faisal Toto as well. Ujue inaweza ukawa na mchezaji wako unayempenda, lakini sio ukawa sio timu ile. Ndio hivyo, mimi nampenda Fei, I love him a lot. I'm a fan of his work, miguu yake ya dhahabu anavyocheza mpira na ni mchezaji mzuri, lakini ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo Yanga wakiwa wanakosea, eti mimi niwe tu Yanga lialia tuseme ukweli, ah we. Aka nyinyi mmemalizana na huyu mtu, mnamkalia kooni wa nini? Kwa nini ameandikiwa achezee Yanga forever? Kila mtu na choices zake in life. He has his own journey ambayo anataka kupursue, you know? Sio lazima eti wa mashabiki wanamzomea ushamba tu au sijui mnaita press, msemaji anamsema. Kwa kombe mmeshinda kombe, hamna mambo mengine ya kuongea au kushangilia kombe, mmekaa tu Faisal. So it was like Faisal versus Yanga, seriously. It was about Azam wamecheza na nani? Kwa ile kupoteza ule mchezo haukuwa tu kwa Faisal, kwa ni kwa Azam. And he did his part. Unajua ile siku Yanga walipelekeshwa. Yanga sio timu ya kupigana matuta. Yanga sio timu ya penalty. Mwenyewe tuseme ukweli, lakini ile siku kijasho kimewatoka. Sasa imagine Azam ipate management nzuri na kocha wazuri kama waliokuwa nao Yanga. Yanga wanaingia wapi? Kwa juzi ule mchezo wa juzi. Kwa wana mambo mengi ya kufanyia kazi as well. Waachane na kumsimanga mtu. Ana maisha yake ambayo ameamua kuyachagua, aishi nayo hayo. Mimi mwenyewe I support that. Mimi nimeondoka Clouds, lakini I respect Clouds. Kama mtu angekuwa ni respect na mimi ningefanyaje? Ninge react hivyo. Kwa hiyo I think they need to respect his decisions as yule sio mtoto, he's 26. They need to respect his decisions na wakamsupport kama kweli ni alikuwa kijana wao, na sio kumbully, kumtocha kwa sababu eti kanani. Nao wanaokuzomea leo wanasema ndo nakushangilia kesho. Mwisho wa siku waangalie mchezaji huyu wamembully, wamemfanyia kila wanachofanya, lakini kaenda alikuwa hivi na mchezaji wao waliomtoa nje ya nchi. Lakini pia wazawa wachezaji jamani wanalipwa vibaya, mimi ninavyosikia. Wachezaji wazawa bwana walipwe vizuri. Kwa nini unathamini watu wa nje? Kwa hiyo yeye Faisal alistand kwenye pitch yake kwamba this is what I want, na wachezaji wengine they need to stand on that as well. Lazima ujue brand yako na thamani yako, la sivyo utakuja kufa una bima ya afya, una nyumba.
Imekuwa kama trend hivi. Watu nimeona pia nani Hamisa Mobetto pia yuko na Aziz Ki, ile ushikaji sana na nini, watu waka connect vidoti. Diva Net sasa hivi atakuwa na Feitoto. Hivi kuna nini hasa?
Sasa kwani mimi mbona nilikuwa namshabikia toka mwanzo Faisal before hata Hamisa na mambo ya Aziz Ki. Hata yani mimi nilikuwa namshabikia Faisal way back. Hata ile harambee nilitumia kipindi changu kuchangisha harambee.
Ile kipindi ya
Kwa hiyo mtu hawezi kuconnect the dots bana. Ni kwamba ni season ya mpira, kila mtu anaongea mambo yake.
By the way, unaona Azizi na Hamisa wanaendana kwa kuangalia, lakini kwa sababu mapenzi kidogo na utaalamu nayo.
Wanaendana kama wenyewe wanapendana, wanaendana. It's about wewe mwenyewe na mwingine unapenda. Mimi nampenda Hamisa. I want her to be happy. Lakini mimi sio shabiki wa Aziz Ki. But he is good, like I'm not a fan of him. You understand? Lakini wao wenyewe kama they love each other, it's a good thing. Mbona mimi naona kaka wa watu wanaonekana mpole. Yeah.
Lakini Tanzania imekuwa ni kama ni kitu fulani hivi kigumu sana kuona labda mchezaji anadate na mtu mwenye fame kwenye career tofauti, lakini nje imekuwa ni kitu cha kawaida. Tutaona baadhi ya wasanii wengi, lakini kwa nini Bongo inakuwa ni kama like watu wanashtuka hivi?
Sababu unemployment rate in Tanzania is very high. Watu hawana ajira, kwa hiyo wanafuatilia vitu ambavyo saa nyingine vina majibu tu ya wazi. Kila mtu ana haki ya kumdate anayemdate, anayemtaka yeye kumdate. You have no right kusema this is right or wrong. Ni maamuzi ya mtu, as long as huyo mtu msaidii kulipa bili ya umeme wala maji, wewe unawashwa nini? Kuna ubaya gani Hamisa akimdate Aziz Ki? Si tunakuza familia. Kifaransa sasa hivi tutaanza kujifunza. Si ndio eh? So mimi naona tu watu tu hawanaga kazi sana labda.
Ndivyo tumalize la mwisho kabisa. Mashabiki zako wanatamani wafahamu, ni kweli una mpango kwenda Crown ama ni size mambo ya
Hapana jamani, sina mpango wa kwenda Crown mimi. Sina huo mpango.
wanaozizusha taarifa na story ya watu wanasema Diva amewekewa kibunda kirefu pamoja na ndinga yenyewe, kwa maana ya Crown yenyewe amewekewa hapo muda wote anaonekana.
Crown sasa si gari ambayo ni ya kawaida tu sasa hivi. Kule kuna mwanangu mmoja namkubali sana kule.
Anaitwa nani?
Anaitwa Shishi.
Ehe.
Namkubali mwanangu Shishi big time. Namkubali pia Ali, nampenda Ali Kiba. Mimi nampenda Ali Kiba, napenda nyimbo yake Aje.
Ehe.
Napenda nyimbo zake zote.
Anayekupigia pigia sana simu kule, njoo Diva huko usiku ungurumishe huko.
Yaani bwana, watu wanapenda kukuza mambo jamani. Watu wanapenda tu kukuza mambo, tuseme hivyo yani.
Lakini dau gani hasa waandae labda kuweza kung'oa? Mwijaku amepewa milioni 20, wewe ngapi sasa?
Mwijaku amepewa milioni 20 as transfer fee.
Amesema hivyo.
Kumbe ni usafiri.
Mwijaku ana mambo yule nyinyi.
Amezungumza hivyo hivyo. Kwa kweli waandae kama kiasi gani?
Hasa mimi I'm not planning kwenda huko.
Ile.
Yaani kuna vitu mimi nafanya si wazi sana hivyo vitu ambavyo watu wanaviwaza.
Basi bana Diva, kila la heri bwana.
La mwisho kwa watu wako wanaokutazama.
Nawapenda, nashukuru wanavyonifuatilia. I love them a lot. Haters keep on hating, man. Diva is the best.
Asante.
Thank you.
Okay.